Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys. And I hope you're also good wherever you are. And so guys, today I'm here we talk about Mpizi Tycoon. Na sijui kama watu wangu, my family, sijui kama mnaona kama chenye Mpizi Tycoon anasema kuna ukweli wowote pale. Sababu on my side nikiangalia naona ni kama kuna kitu imefichwa, kama ni kama kuna masharti Mpizi Tycoon anafuata ama aliambiwa, ndio maana akubali kusema ukweli. Na Mpizi Tycoon pia hatuwezi mtrust vile sana, sababu anaweza kuwa ako in a mission, sababu tunajua wale watu wenye wanakuja kuinteract na these people wanakuja na werefu ingine mingi sana na werefu ingine kali sana. Wanakuja, tunakuja kuomba usaidizi, tunakuja kuomba msamaha, you see guys. So mi bado sijaridhika wala sioni ukweli wowote ambao Mpizi Tycoon anaweza kuwa akitupea ama akipea Senior Dave. Lakini wakati anapea Senior Dave anafaa ajue sio Senior Dave anapea, anatupea sisi wote kwa jumla, sababu ni kitu iko kwa kamera. Kwa nini nasema simtrust wala sioni ukweli? Sababu guys, when I can take you back to Kito, kwenye walienda wakakutana na Kito, wakati Kito alimuokota kwenye alikuwa analala na sijui ni machokoramo alikuwa nini, sitaki kutumia neno yoyote yenye inaweza muudhi mtu, kwenye alikuwa analala, alisema na aliambia Kito that yeye anataka kumeet Senior Dave, na akaulizwa na Kito kwa nini alikuwa anafanya yale mambo yote ambayo alikuwa anafanya. Akasema yeye alielekezwa kwa hii mambo na mtu mmoja mwenye alimlipa. Akaulizwa mtu mgani? Akasema a certain man mwenye sistake amewahi fanyiwa sanitization na Senior Dave. Sasa sistake akakuwa amelose bwanake na amelose ile mali yake yote walikuwa nao na progress. So huyu akakuja kuingililia ndio sasa aweze kuharibu mambo na Senior Dave. That is what he said. Okay, and we have no issue with that. Wakati Senior Dave alifikiwa na hiyo story, Senior Dave anasema alimtumania Christmas, akamtumania vitu za Christmas which is so good. Sababu tulisema Senior Dave ananga roho mbaya kulingana na venye tumemjua na kulingana na venye tumetembea na yeye. Sababu ni kasafari guys, ni kasafari kenye tumetembea na Senior Dave. And so guys, tunamjua si mtu mwenye ako na roho mbaya. Na after kumtumania Christmas, the same same question aliweza kuulizwa na Kito na Wambo na Dante na hata mamake alikuwa pale. Na wakati aliulizwa akasema yeye hatakubali kusema ni nani, lakini akasema kuwa ni mtu alimlipa. Mtu Senior Dave amewahi sanitize sistake, na sistake akaweza kulose bwanake na kulose the progress yenye walikuwa wamepanga na bwanake, and so yule mtu akafeel pain, ndio maana alikuwa anakuja, Ndio maana alikuwa anakuja kulipa Tycoon ndio Tycoon aweze kuharibia Senior Dave jina. That is what he said. But now tukikuja kuangalia pia anasema ni pastor. Ni pastor mgani huyo mwenye tunajua anaweza pata 40,000 ama mwenye tumejua amefanya kazi na Senior Dave, mwenye anaweza kubali kutoa pesa yake kwa mfuko hapeane? Hmm? Ni pasta mgani huyo? Sababu mimi wale mapasta wenye najua wamefanya kazi na Senior Dave so far ni Pastor Joshua, Pastor Steve, Pastor Elijah, yule pasta mwenye alikuwa na red clothes, na tena kuna yule pasta mwenye wa kitambo walikuwa wanafanya kazi na Pastor Elijah wakati wa shosho, sijui alikuwa anaitwa shosho wa nani, mwenye alikuja kupatikana tena wakati wa Chambe. Those are the only pastor. Na huyo pastor wa kitambo it like he disappeared after walikosana na Pastor Elijah. So sidhani, sijui ni nani mwingine hapa. Na huyu pastor mwingine, Pastor Elijah amekuwa consisted with I think four pastors. Sababu ndani ya Pastor Elijah Kumekuwa na huyu pasta mwenyewe alikuwa na kimwili tu, hatumjui ni nani, alikuwa mweusi. Then kwa the same Pastor Elijah akakuja na yule pasta mwenye alienda kuokoa L4. Na sasa Pastor Elijah, na kuna mwingine wa kitambo sana alikuwa mrefu. Alikuja pia, alikuwa naokoa familia fulani ya kina yule shushu sasa mwenye alikuja kuingililia ango ya Chambe. Those are the pastors. So hatujui ni pasta mgani hapa anaweza kuwa alifanya hivyo. Na to the same pastors yenye sijui kama imewahi patikana ni ile 200 yenye kulikuwa kunasemekana imeimbiwa kwa Pastor Elijah kwa kanisa, yenye ililetea Pastor Elijah mpaka kanisa yake kufirisika. So sababu tunajua in this nini pastor, ni mapasta kadhaa wameweza kufanya kazi na Senior Dave, hatujui anaweza kuwa ni pasta mgani. Lakini pia we are not relying on pastors. Sababu Mpizi Tycoon anakaa ni kama anaogopa kusema ni nani, so anaweza shikilia mtu yoyote tu ndiye aweze kusamehewa na Senior Dave. So it better kama angeweza kuja aseme tu ni pasta sawa, huyu pasta hawezi nifanya kitu. Na ni pasta mgani hao wote wanaweza kuwa kuna relative wao walisanitiziwa na Senior Dave na hatukumuona kwa picture. Ama after wamekuwa wakifanya kazi na Senior Dave hatukuona akiambia Senior Dave that you have ever sanitized my sister. You see? So kuna kitu inaonekana inafichwa. It like wakati alikuwa anapewa zile 40,000 kuna masharti alipewa. Na hata kama ameweza kuambia Senior Dave ni nani behind the curtain, bado kunaonekana kuna uongo iko pale, sababu hivyo si vyenye alieleza. Na pia muweze kukumbuka kuna huyu mwenye alikuwa anakuja kuclaim picha za Wambo na yule KDF siweze kuondolewa. Yule mwanamke mwenye amekuja mchawi wa mwisho kwa Senior Dave. Mjue hata huyo alikuwa amekuja na nia ya kutishia Senior Dave, ndio picha za huyu KDF na Wambo ziweze kuondolewa kwa mtandao. So pia hao ni watu wenye tunajua wanaweza mlipa, lakini hataki kuongea. Hataki kuongea. Na hii kesi ikifuatiliwa vizuri, labda inaweza kuwa ni kesi imebebana. Akuwe tena Mpizi Tycoon ni kutumwa ametumwa tena kwa Senior Dave. Lakini Senior Dave akiangalia aone tu ni msamaha anakuja kunini kuomba. Sisi mafans tukiangalia tuone tu ni msamaha anakuja kuomba. Lakini a devil can use anyone. God can use anyone. Mnanielewa watu wangu? So tukikuja kuangalia kuna kitu fiche sana hapa. Na tunafaa tujue hii ni ya Senior Dave, it is consistent of so many things. It is consistent of so many evil things zenye hazieleweki, na hatujui mwenye kurusha mshale anaweza rushia mshale kona gani. So Senior Dave anafaa kuwe makini sana. Na tulisema hata kama ni kumsamehea, acha ikuwe I've forgiven you na aondokee. Nimekusamea na aondokee. Sababu ajui ni mtego gani ingine anategewa. Huyo ni Senior Dave, tumeona amefanyiwa deliverance na kufanyiwa deliverance alikuwa na evil spirit zenye alikuwa amerushiwa. Mwenye atujui haswa ni nani pia alikuwa amemrushia, ama tu ni huyu mwanamke mwenye alikuwa anakuja. Mwenye alikuwa anakuja na kusema hizo picha zitolewe. There are so many things, there are so hidden things zenye zinafaa kufichuliwa. So Senior Dave anafaa kuwe makini sana. Senior Dave, acha usitake, umemsamea, roho yako imemsamea, lakini muondokee. Senior Dave, haujui ni wangapi wanakutegea mitego. Haujui ni wangapi watalipwa kwa ajili yako. And Senior Dave, I said that the problem is not you. You are not the problem. The problem is the star that you are carrying. Ile nyota yenye uko nayo ndio iko na shinda, ndio inasumbua watu, ndio inasumbua hao magaidi. Wanataka kuimba, wanataka kuimaliza nguvu, sababu wanaona nyota yako, uko na nyota very strong, nyota yako inang'aa sana.
So shida sio Senior Dave. Shida sio hiyo jina Senior Dave. Shida ni nyota yenye iko ndani ya Senior Dave. Ndio inajaribu kupigwa vita. Ndio inajaribu kumalizwa, lakini tulisema na sababu imezingirwa. Na sababu imezingirwa. Hata Herode wakati alijaribu kuimba Yesu mwana wa Mungu hakuweza, sababu alikuwa protected. The same case applies to Senior Dave. Watajaribu sana lakini hawataweza kupata hiyo nyota. So Senior Dave, mahali popote ulipo, ujue shida sio wewe. Shida ni nyota yenye iko ndani yako ndio imeng'aa sana, na ile nyota inamulika sana. So ndio maana unaona inakimbizanwa nayo, ndio ile maofu yenye iko kwa hizi mitandao iweze kuendelea. Iweze kufanyika sababu unazuilia. So you need to be very much careful. Peana maisha yako kwa Mungu. Jiachilie kwa Mungu. Sababu hizi na, kuna kitu nilisema and so nimesikia pia Pastor Nancy ameweza kuirudia and thank you so much. Hii kitu nilisema kitambo sana, nikasema Senior Dave, create a time for you with God. Sababu Mungu ndiye anakupea that time ya kwenda kufanya kazi. Mungu ndiye anakupea that chance ya kwenda kufanya kazi. Mungu ndiye anakupea hiyo nguvu ya kwenda kufanya kazi. So create your time, create your hours, create your day with God. Siku moja kutofanya content haita make ukarudi chini. Hata kama ni hiyo Sunday, say that today me and my workers, we are not going to work, tunaenda kanisani. Tunaenda kujipeana kwa Mungu, tunaenda kuambia Mungu asanti kwa yale ambayo amefanya. So far mahali umefika Senior Dave, umejua that maadui ni wengi. Umejua that mitego ambayo umetegewa ni mingi. Umejua that shetani anakutafuta kwa kona zote. Na ndio uweze kuepukana na ile mitego ya shetani, ni lazima ujifiche kwa Mungu. Ni lazima ukubali kujificha kwa Mungu. Na ni lazima ukubali kutenga that one day. Useme today, hata kama I'm not going to church, nitashida kwa nyumba, niombe, niongee na Mungu wangu, nimwambie asanti. Sababu sio lazima pia uende kanisani, but it better. Sababu ukiwa pale kanisani utaweza kuconcentrate na kuongea na Mungu wako. So Senior Dave, tunakupenda sana. We love you so much. Lakini kama tu venye umeambiwa na Pastor Nancy, the same case I had told you, create a day, create time yako na Mungu wako. Na those, wakati umesaidia mtu huko nje, acha kuleta hao watu kwa ofisi. Acha kuwaleta kwa ofisi. Sababu hiyo kuleta kila mtu kwa ofisi na huruma, ati umesaidia mtu ukaonea yule mtu huruma ukamleta kwa ofisi, hautajua ni nani atatumwa. Hautajua ni nani atakufanyia kitu mbaya, kikukulacho kinguoni mwako. So be very much careful. Mungu azidi kukuzingira. Endelea kufanya hiyo kazi mzuri unafanya. You are doing a very good work. Na tunaipenda sana, na pia wewe tunakupenda na tunakuombea sana. Go help the people na usiogope. Kama tu vile Mungu aliambia Elijah, henda na usiogope kwa kuwa niko pamoja na wewe. The same case I'm going to tell you. Fanya kazi bila uoga. Be protected by the blood of Jesus. Lakini limit the people you are bringing close to you. Have a limit. Sababu sahi si kwema, nyota yako inatafutwa sana. Herode halali inatafutwa sana. So kuwa makini sana na peana life yako kwa Mungu. Create your time with God. Okay guys, nawapenda sana tena zaidi. Let me end this video there. Niwaambie nawapenda, nawapenda tena zaidi guys. And be protected wherever you are. Thank you so much for those who are tuning in. Thank you so much for those who are coming back to watch my videos. Nawapenda sana tena zaidi guys. Bye.